Tabo, naona unaendelea kugusa moja mbili. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwafanya watu wengi wavutiwe na siku hii ni wingi wa watu. Kwanza ukilinganisha na tamasha la msimu uliopita, hii leo unalichukuliaje?
Kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria wananchi siku yetu. Leo ndio kilele cha wiki ya mwananchi na unaona mwitikio ni mkubwa. Mashabiki wa Yanga wameitika na wamefurika kama ulivyoona uwanja umejaa. Huko ndani na pamejaa pia, na unaona sasa hivi ukiangalia muda sasa hivi ni saa ngapi sasa hizi? Sasa ni saa 9. Lakini umeona hali halisi inaonyesha kabisa leo kutakuwa kuna jambo gani. Jambo kwani jambo ni kubwa na kila mwananchi amepokea, na nimeona kila mmoja amependeza, amevaa jezi ambayo inamwakilisha yeye ni mwananchi.
Simba wanasema kwenye tamasha lao walimaliza kila kitu. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho wanajivunia sana ambacho leo nyewe mnafika mnapangusa tu?
Niwaambie tu kwa leo tunaenda kuwafundisha jinsi ya matamasha yanavyoandaliwa. Yaani uandaaji wa matamasha ya kiwango kikubwa leo yanakuonekana hapa kuna jimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu tumefanya kitu tofauti kabisa. Kama umeangalia kwenye peji ya Yanga jinsi walivyokuwa wanatambulisha watu ambao leo watakuwa wanaenda kuendesha hii tamasha, mmeona kwamba kwa hiyo tumevuka hizi level za makelele. Unaona? Kwa hiyo tunaenda tumevuka, tupo mbali sasa hivi. Kwa hiyo leo tunaenda kuonesha tamasha linatakiwa liweje. Yaani sisi ndio tunawachora ramani wa matamasha haya.
Wengi wanasema kwa nini Ally Kamwe huwa hatambulishi wachezaji? Wenyewe wanatamba na Ahmed Ally kama msemaji wao, yeye anatambulisha wachezaji. Kwa nini Young Africans Ally Kamwe hatambulishi wachezaji siku ya Mwananchi?
Labda hawaelewi maana tamasha. Ally Kamwe ana sehemu yake. Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, msemaji wa Yanga. Yeye anaisemea Yanga. Inapofikia hatua ya tamasha, ndio maana kwa nini asiimbe labda? Kwa nini asimbe? Kuna asimbe yeye? Lakini amewapa watu, ndio maana kuna tamasha kwa kuna wasanii wanakuwepo. Kwa hiyo wasanii mnawaita wasanii ili kuleta burudani. Sawa, Ali tushamzoea, anaweza kazungumza jambo lake la Yanga Afrika, akaisemea, akatoa burudani na lakini tunapofikia hatua la tamasha, tamasha inahitaji tuone sura tofauti tofauti.
Tutegemee nini kutoka kwa wachezaji sasa? Na ni mchezaji gani ambaye unasema sasa leo wana Yanga wakae kwa kutulia wamtazame huyu ndio star wa Yanga baada ya Aziz Ki kuwa ameondoka?
Mimi niseme kikweli, wachezaji wa Yanga wote ni mastaa. Wote wachezaji wa Yanga ni mastaa na tunawaamini sana, ndio maana tumeboresha kikosi. Kuna watu wametoka kuna kikosi chetu na tumeleta watu wengine wenye damu changa ambao wanaweza kutuvusha pale. Unajua engineer yeye target yake, sifa yake yeye anapenda sifa. Umeona? Kwa hiyo kupenda kwake sifa ndio maana sisi tunafurahi. Na leo hii nikwambie kabisa leo, hawa wachezaji ambao wamesajili engineer, lengo kabisa sio ligi hii. Hii ligi tushaibaka, tushamalizana nayo. Hii ligi hakuna mpinzani, hakuna anayetuweza. Na hii ligi nakuhakikishia, msimu wa ligi ukianza tunaenda kuchukua ligi kombe kabla ya mechi 3 mpaka 5 kumalizika. Mimi nitakuwa nimechukua kombe baada ya mechi 5 tujamaliza. Kwa hiyo niwaambie tu, engineer kwa sababu anapenda sifa, ameleta wachezaji ambao watampa sifa anayotaka yeye.
Baada ya kuwa sajili zote zimefanyika na wachezaji wa Yanga wako hapo wote ni mastaa, lazima apatikane mmoja ambaye ndio huyu ndio star man wa Yanga. Hata ikitokea ile tuzo ya mchezaji mmoja inaenda kwa mchezaji mmoja, unadhani ni nani anastahili? Kwa jinsi ambavyo umekuwa ukisikia, huenda umeshaona hata mazoezini, unadhani ni nani atakuwa kivutio kwa msimu unaokuja?
Nikuhakikishie. Sasa hivi wale ambao wanaandaa man of the match wanapata shida sana, kwa sababu kila mmoja anastahili. Na hii nakuibia tu siri. Mimi bahati nzuri nafika Avic Town na naangalia mazoezi. Kwa jinsi nilivyoiona timu ya Yanga, kwa jinsi nilivyoona wachezaji wa Yanga wanapocheza, wanapotrain kwenye mazoezi, na zile mechi mbili kadhaa zilizochezwa tumeziona, watapata tabu sana kuna mchezaji wa man of the match pamoja na mchezaji bora wa msimu wa
Tuzungumze kidogo kuelekea tarehe 16. Simba wanasema kipindi hiki hawakubali kwa namna yoyote ile. Ninyi mmeshazoea kupiga. Sasa nini tutarajie tarehe 16?
Nyundo umeona, nyundo nimekuja nayo hapa. Nyundo. Yaani hii ndio inawakela, ndio inaumiza. Hapo na sisi sasa hivi hatujipangi kwa sababu ya Simba. Kwa sababu Simba ukiangalia miaka yote hii, yani miaka yote mfululizo mitano mfululizo tunafanya tunachokitaka, tunachotaka sisi. Kwa hiyo naye ameshakubali. Na hata mwenyewe sasa hivi ukikutana na hawashindani na Yanga kwa sababu washajua ile level sio nyingine. Kwa hiyo sisi tunaangalia kuchukua ubingwa ili tushinde mashindano ya kimataifa tu. Kwa hiyo na target yetu sasa mashindano ya kimataifa. Huu msimu wa Simba tarehe 16, hilo ni jambo ambalo linajulikana kabisa.
Bwana, nikushukuru.
Na hata leo ukiangalia ile ngao ya jamii ukifuatilia sasa hivi tayari TFF wameshaandika Yanga.
Haina noma.
Haina noma.